Madhabahu ya marehemu tunaita madhabahu inayojibu papo kwa papo. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye hii madhabahu akatoka kama alivyoingia. Kama shughuli zako zilikwama, ukakanyaga kwenye hii madhabahu, ukaombea kwenye hii madhabahu, ninachoamini mimi ni kwamba Mungu hapa lazima ajibu. Haleluya. Mwenye ushuhuda, mwenye kumshukuru Mungu, karibu mbele. Haleluya. Karibu mbele. Karibu mbele. Njoo mshuhudie Mungu. Haleluya, haleluya. Hata kutaka kumshukuru Mungu, njoo mshukuru Mungu. Mungu amekutendea nini? Nahitaji ueleze jinsi Mungu alivyokutendea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa siku ya Alhamisi. Kuna kitu aliniambia mchungaji. Kwa kitu nikaenda kukifanya kweli. Akaniambia nikamwombe msamaha mume wangu. Nilipoenda kumwomba msamaha, aliniambia kuna kitu nitakiona. Kweli nilitoka hapa sijawasubiri hata wenzangu. Nilifika hadi nyumbani, nikafika nikamwambia mume wangu naomba nisamee. Akaniambia kwani umenikosea nini? Nikamwambia wewe nisamee tu. Akaniambia mbona hujanikosea chochote? Nikamwambia wewe nisamee, nisikilize mimi. Akaniambia kwani mwanamke una nini leo? Nikamwambia unachokiona kwangu ndo hicho hicho. Akaniambia mbona sikuelewi? Nikamwambia ndo hivyo hivyo. Akaniambia basi wewe nikwambie tu nikusamee, lakini sijui kosa lako ni nini. Nikamwambia nisamee hivyo hivyo. Kweli mchungaji aliniambia kuna kitu utakiona kimebadilika, nilikiona. Leo nimekuja kumshukuru Mungu, nilipata ujasiri pia kuja kuongea hapa. Mimi nilikuwa siwezi kuongea hapa mbele.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda. Nilikuja katika madhabahu hii, nilikuwa ninaumwa, ninasumbuka na roho za uchawi zilikuwa zinanisumbua. Mpaka sasa mimi nina nguvu, nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Mpaka sasa nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile, nina uwezo wa kufanya shughuli yoyote ile.
Amina.
Lakini kipindi nakuja hapa nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kile, siwezi kufanya chochote kile, nilikuwa ni mtu wa kulala tu. Yaani nilipoingia hapa, kipindi niko nje hapa, nilikuwa ni mtu wa kukimbia ovyo ovyo. Yaani nilikuwa kama vile nachanganyikiwa na kuwa mweu. Lakini nilipofika hapa niliishiwa nguvu, nikawa ni mtu wa kulala. Lakini mpaka sasa nina nguvu, nina uwezo.
Kijana huyu kijana, kuna Alhamisi moja kati ya Jumanne moja tukawa tuko kwenye maombi hapa ya jioni. Amen. Sasa yuko na mwenzake alikuwa amefanyia nguvu za giza, wamesimama kule mlangoni. Amen. Wanamuita Evodi kwamba enda kawachukue. Nikamwambia subiri hapa hapa Evodi, nguvu za Mungu zitawaingiza hapa ndani. Wewe tulia tu, usisubutu kutoka. Kweli bwana. Dakika 0 wakaja mpaka hapa. Sasa tuendelea. Wakati wao wanaingia, mimi nikaanza kupeleka mashambulizi. Mtumishi kameshaona kwamba kila anayekanyaga hapo ameshatambua kwamba huyu yukoje. Basi kuja kuwakomboa. Fahamu za ukijana zilikuwa kuzimu zimerudi. Uchawi wa kwanza anafanyia wote umekwisha. Mizimu ambayo nilikuwa naifanya na kimbia na kurudisha kicha imekwisha. Simama kijana, Mungu wako aliyekuokoa yuko upande wako. Hakuna chochote cha kukugusa tena. Umezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Nguvu za uweza ziko juu yako. Na una karama kwa Mungu. Amen. Utatenda kazi ya Bwana. Barikiwa. Karibu mwingine.
Kwa kweli huyu shetani naona ameshindwa kabisa.
Amen. Leta mic kidogo.
Nilikuja hapa kama mwezi uliopita, mchungaji akaniombea, akaniambia kuna tatizo, mama ni mgonjwa. Nikamwambia ni kweli mama anaumwa, mama ana pressure, Sasa ikapita, baada ya kuja kuombewa, shetani naye akawa amekaza mwendo ili kunishinda ili nisiweze kuhudhuria katika madhabahu hii. Sasa kila nikikazana kuja nashindwa, nikikazana kuja nashindwa, lakini mwisho wa siku sasa baada ya kuona ule unabii wa mchungaji umetimia alioniambia kwamba mamako lazima urudi Moshi, kuna kitu kitakupeleka Moshi. Nikakaa nikatafakari, kwa nini kila leo naambiwa lazima nirudi nyumbani, kuna nini? Nikasema hapana, nikakataa. Sasa sikuelewa ni kwa nini aliniambia kwamba utarudi. Kumbe ilikuwa imeshaandikiwa kwamba mamangu lazima afe. Mamangu kweli akaumwa, akaumwa, ugonjwa hauonekani. Ameumwa, kila nikiongea naye ananiambia hapana, mwanangu mimi hautonikuta tena, mimi naondoka. Nikamwambia mamangu usiondoke, yupo Mungu anayejibu, yupo Mungu anayeponya. Amini, Mungu atakuponya. Muamini Mungu, Mungu atakuokoa. Basi vita vikaendelea vya hapa na pale. Nikamwambia mama, mkazo ukawa umeendelea kule, hata ndugu zangu wakakosa nauli ya kumtumia mama kwenda kumtoa kule kijijini ili waweze kumpeleka hospitali, wakashindwa. Nikamwambia mama, nikampigia kakaangu nikamwambia, unaonaje kwamba mama atoke kule kijijini ili uweze kuja kumpeleka hospitali ili afanyiwe uchunguzi? Mama anaumwa kweli, hata kutembea hawezi, anakuambia miguu haina nguvu, viungo havina nguvu. Sasa nitatokaje? Nitaendaje? Nikamwambia wewe subiri, yupo Yesu, yupo. Amini. Basi ikafika Jumapili, akaja akachukuliwa, akapelekwa hospitali. Akupelekwa kwanza, akatulia. Sasa haya, umemleta mama, amekuja. Sasa kaka, naomba apelekwe hospitali sasa mama, ili aweze kwenda kufanyiwa vipimo. Hela hamna.
Shetani kafunga.
Shetani kafunga. Nikamwambia sasa, kwa hiyo mmemleta mje mumweke hapo ndani tu, mumwangalie tu. Wakasema tunafanya utaratibu. Nikakaa nikawaza, nikajua huyu shetani aliyekuwa amenizuia nisiweze kuhudhuria katika madhabahu hii ndio aliyeweka mkazo kule ili hela ya kwenda kumpeleka kwenye vipimo isipatikane. Nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua. Nikamwambia kama ni hela hiyo hapo, haya mpelekeni. Ilipofika ile siku ya kumpeleka, wakasema hapana, hatumpeleki leo, tutampeleka Alhamisi kwenye vipimo. Nikamwambia haiwezekani, kama ni hela hiyo mpelekeni, nendeni mkampime. Wakaenda kumcheki. Kweli walipofika kule kapimwa vipimo vyote, hamna ugonjwa. Nikamwambia mama, unaamini Yesu anaponya? Unaamini Mungu yupo? Amini sasa kwamba anaweza. Na hata hivyo Mungu yupo mbele yako. Amini na atatenda. Mama kuja kujulikana, akaambiwa ana pressure. Sasa na alipotumia, amepewa dawa moja siku hii tu moja, pressure ikaondoka. Kwa hiyo ninachopenda kuwasihi ndugu zangu, wapendwa wangu, tuendelee kung'ang'ana na Mungu wa Maniemu. Mungu anaweza. Mungu anaweza, Mungu anaokoa, Mungu anaponya. Yupo Mungu mahali hapa. Yupo Mungu wa moto. Yupo Mungu.
Wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi, ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu uketie mahali pa juu papainuka patakatifu pa patakatifu. Bwana, mwangalie binti huyu jinsi anavyokutegemeza wewe ndani ya moyo wake. Ibrahimu alitoa sadaka ya kukushukuru wewe Bwana, uzao wake mpaka wanne ukawa unafuatiliwa na ile sadaka, na amekutolea wewe kwa ajili ya uponyaji wa mama yake. Kwa damu na kwa jina la Yesu, chochote ambacho kiko ndani ya mwili wa mamake Ninaamuru kimwachie nguvu za madhabahu za mizimu na kila pando lililopandwa ninapeleka moto kuanzia utosi mpaka unyayo, nawe mzima. Wewe pepo presha usimrudie tena, kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Yaani mkesha huko. Naomba niwaambie, kuja kushukuru hapa sio lazima ushike hela mkononi. Pengine inaweza kuwa kikwazo kwako. Yale aliyokutendea Mungu, hebu mshukuru. Ameshajiunganisha na bando. Amen. Pokea kama jinsi Mungu alivyotenda. Haleluya. Pokea.